Kwanza niwashukuruni sana. Niwashukuruni sana wanachama na viongozi wenzangu nyote mliojitokeza kuja kutupokea, lakini vile vile kutukaribisha katika mji wa Pemba. Hii kwangu ni faraja kubwa sana. Mmejitokeza kwa wingi kwa kuwa mkiwa na imani na chama chenu, lakini mkiwa na imani na sekretarieti yenu. Hongereni sana juu ya hili. Lakini niseme tu, wale ambao hawanijui tutaanza kuelewana. Tuanze kuelewana kwa sababu moja. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama cha wananchi wote, hakuna mtu mwenye hati miliki. Kwa mnasaba huo, chama nakirejesha kwenu wenyewe wananchi, na maamuzi yote yatatoka kwenu. Nimewaelekeza makatibu wangu wa mikoa sasa kuweza kushuka chini kwenye matawi na kutoa darasa la itikadi ili wanachama wote waweze kuimba nyimbo ya Chama cha Mapinduzi, lakini waeleze na nyimbo ya serikali yetu. Kwa nini tufanye hivyo? Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa taifa, alitangaza mikutano ya hadhara, lakini wengi wakawa na wasiwasi nayo. Nasema msiwe na wasiwasi, hoja tunazo za kujibu. Sisi hatuwezi kujibu maneno ya kanga, tutawajibu kwa hoja. Ndani ya miaka miwili CCM imefanya mambo makubwa sana, haijawahi kutokea. Tumpongezeni sana makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania ambaye ndiyo rais wa Zanzibar. Tuna imani na mimi nafanya kazi mbili tu sasa. Kazi yangu ya kwanza ni kumtetea mwenyekiti, kumsemea, lakini na kumlinda. Na kazi yangu ya pili ni kazi ya kumlinda makamu mwenyekiti, rais wetu wa Zanzibar, na kumsemea na kumlinda.
Hongera sana.
Sasa mtendaji wangu yoyote huko chini atokwenda kinyume na kauli hii, basi tunaweza tukakwaana huko.